Nikikwambia Benjamin Mkapa pamenoga, wewe unakuwa kama uniamini amini. Nimekutana na shabiki mwingine wa Simba hapa, napiga naye story. Brother, vipi?
Safi kabisa, kwema kabisa.
Bwana kwema? Bwana, kamera hii hapa tuiangalie ili tupige maneno kidogo.
Ah, sawa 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 sawa,
Leo ni siku ya Simba kama inavyofahamika, Simba Day.
ndio ndio.
Wewe umekuja hapa ni shabiki wa Simba au ni mamluki?
Mimi ni shabiki wa Simba kweli kweli. Nimefurahi kuona timu yangu leo na najua itafanya vizuri.
Okay, we
Nimekuja kushuhudia, sikutaka kusimuliwa na mtu.
macho kwa macho.
Nataka nishuhudie mwenyewe nione ubaya ubwela.
Wewe wanakuita nani?
Mimi kwa majina wanamuita Olaisi Ndiye Keya.
Asante, hilo jina siwezi kurudia. Tunaondoka. Unatarajia kitu gani huko ndani leo?
Huko ndani nategemea timu yangu itafanya vizuri sana.
Okay.
Hey, nimetokea mbali sana, nimetokea Ubungo Riverside.
Kwa ajili ya kuja kushuhudia tamasha tu.
Sitaki kusimuliwa. Ameniambia nenda kaangalia kwenye kibanda cha kuangalia kwenye TV inatosha, nikamwambia hapana. Acha nikasimulie mwenyewe, nikashuhudie mwenyewe kwa Mkapa. Ndio maana nikaja.
Utambulisho wa wachezaji atakayesimamia swala hilo ni Ahmed Ally. Unamuona Ahmed Ally wa aina gani kwenye utambulisho leo?
Ahmed Ally kwa kweli tunamwamini. Kikubwa sana tunamwamini kabisa. Kwa hiyo viongozi wake waendelee kumweka vizuri, sababu tunamwamini.
Okay. Basi nikushukuru sana rafiki yangu na nikutakia burudani njema.
Sawa sawa, pamoja.
Poa kaka.
Uzito hapa.
Yes, mtazamaji, hii Simba Day leo imekusanya watu wote wa kila aina, wasanii, madansa na kila kitu na wachezaji kadhalika. Nimekutana na hao na waona hizi sura, bila shaka sio ngeni kwako. Tutazungumza na bwana mkubwa hapa, atajitambulisha yeye ni nani na amekuja hasa kwa kipi kuburudika na nini hapa siku ya Simba Day. Brother, habari ya saizi?
Salama kabisa.
Tumekutana Benjamin Mkapa. Kwanza kabisa wewe unaitwa nani na unafanya nini?
Mimi naitwa Shabani Mwanga, mkurugenzi wa City College, vyuo vya City College.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
Tuko Benjamin Mkapa hapa. Hebu tuambie hasa ni nini unakitarajia siku hii ya Simba Day?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, siku adhimu, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu.
Naam.
Ni siku ya Simba, ni siku ya Watanzania, na ni siku maalum kwa bara la Afrika kuona utambulisho wa wachezaji wa timu kubwa barani Afrika, Simba Sports Club.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo leo ni siku adhimu sana, ni siku ambayo kama ulivyoona uwanja mpaka sasa hivi ndani tunaambiwa umeshajaa, kwa maana halisi kwamba watu wamehemewa kwamba leo wamekuja kuiona Simba, lakini kikubwa sajili mbalimbali zilizofanywa na benchi la ufundi la Simba Sports Club, wana Simba, lakini bara la Afrika linataka kuona Tanzania kuna nini leo.
Naam.
Hilo ndio kubwa.
Wewe ni mtu maarufu sana, umeonekana sehemu tofauti tofauti. Nisipokuuliza hili nitakuwa nawakosea hawa wanaokutazama. Utaratibu wa uingiaji uwanjani leo umekuwa tofauti kabisa. Kwa uzoefu wako kuja kwenye hivi viwanja na utaratibu wa leo, unaweza ukacomment nini kwenye utaratibu wa leo?
Kwanza tunataka kutoa pongezi kwa benchi lote lililohusika kuratibu Simba Day, lakini pia tunawapongeza Simba Sports Club kwa kuweka ulinzi mkubwa.
Naam.
Hilo la pili. La tatu, wahusika wote ambao wanatumika kuingiza wachezaji uwanjani wamejipanga vizuri sana. It is amazing.
Okay.
Unaweza ukafika hapa Benjamin Mkapa ukasema hakuna watu, lakini ukiangalia ndani watu wamepitia wapi?
Naam.
Wamepitia kwenye hii malango ambayo mara nyingi tumeshuhudia yakiwa na vurugu, lakini yakiwa yakitumia nguvu sana. Utaratibu uliowekwa na Simba Sports Club ni utaratibu, kwanza hakuna anayekusukuma, pili hakuna anayekughasi, tatu hakuna anayekubughudhi.
Naam. Naam.
Ni raha mustarehe, ni jambo ambalo hatukuwahi kuliona na hatuamini kama limewezekana. Hii ni pongezi kwa Simba Sports Club kwa sababu kwanza usalama ni 100% kupitia kwenye geti, mageti yote. Ukiangalia mageti yote yanapitika kirahisi sana kupitia mfumo ambao Simba Sports Club wameuandaa. Kwa hiyo tunawapongeza sana wote walioratibu jambo hili, lakini yote kwa yote tunaipongeza Simba Sports Club.
Yes, mtazamaji, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Katika hili Simba wamepiga proper sana. Lakini mheshimiwa, hauko peke yako, nimeona umeongozana na kijana hapa amepiga unyunyu, rangi nyekundu, cheni, miwani fulani ya bei. Tuzungumze na wewe, tuzungumze na yeye.
Sasa pamoja na leo, huyu ndiye yule msanii ambaye ametoa wimbo wa Simba Sports Club, anaitwa Lil Vixi, ambaye ni mwenyeji wa wilaya Hai. Ni kijana wetu kutoka Hai, tupo naye ndio tunamlea kwa maana ni msanii. Sasa yeye ndio ametoa ule wimbo wa Simba ni kubwa Afrika, Simba ni kubwa. Kwa hiyo upo uwezekano kabisa leo Akapewa nafasi ya kuperform kwenye uwanja. Kwa hiyo ni msanii mkongwe, ni msanii mzuri na ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana, na ndio maana ameweza kutoa wimbo ambao nadhani ukishindanishwa unaweza ukawa ndio wimbo namba 1 kati ya wimbo ambazo zimetungwa na baadhi ya wakongwe kuhusiana na timu yetu ya Simba.
Brother, nikupongeze sana, wimbo nausikia, msanii kiukweli nilikuwa sijawahi kuona naye uso kwa macho, wewe ndio unamsimamia bila shaka.
Ni kijana wetu, naam.
Basi mimi nikupongeze sana na nimefurahi kusikia kwamba ni yeye alotunga ule wimbo ule.
Ndio yeye hapo.
Ahmed Ally anaupenda sana ule wimbo.
Ule wimbo ambao Ahmed Ally mpaka ukaona Ahmed Ally ameupandisha kwenye platform, ujue kwamba ni wimbo wa ukweli.
Niliona. Kijana ana kitu.
Huyo ndio Lil Vix.
My brother. Hongera sana mwanangu. Hongera sana mzee baba. Bwana, kazi inaonekana mzee wangu. Hapa Simba Day umefika kutoka Dodoma eh?
Kutoka wilaya Hai.
Kutoka wilaya ya Hai mpaka leo uko Benjamin Mkapa. Kwanza hebu niambie vibe la hapo nalionaje?
Vibe ni very wonderful.
Shukrani. Na umetunga wimbo ambao yani umependwa ghafla, alafu hivi hivi ulifikiria nini hasa kwenye uandishi wako rafiki yangu?
Uandishi nilifikiria kwanza katika nilifikiria nini ninachokiandika.
Okay.
Niliangalia Simba ni klabu kubwa Afrika na ni klabu ambayo haiwezi kufa daima.
Okay.
Watakufa kwa mipango ya Mungu, binadamu wote tunakufa, si ndio hivyo? Lakini timu ni haiwezi kufa daima.
Yeah, of course.
Kwa hiyo nilitengeneza nyimbo ambayo pengine inaweza kudumu. Pengine panapo Simba wanapopitia majonzi wana uwezo wa kuisikiza ile nyimbo ikawatia nguvu. Panapo Simba wanapopitia wakati mzuri ndo wanaweza kusikiliza tena hiyo nyimbo ikawapa hamasa zaidi. So ni nyimbo ambayo nimeitengeneza, sijafikiria kutaja muhusika yoyote mle kwa sababu sisi watu tunapita. Unashangaa leo kiongozi wa Simba amehama yupo Yanga hivyo hivyo, au mipango ya Mungu.
Target yako ilitaka wimbo uwe wimbo unaoishi.
Yes, ni wimbo ambao pengine utatumiwa miaka na miaka.
Okay, nimeona umenyuka hapa. Madini fulani haya, makabati yamejaa mwilini. Wewe ni shabiki wa Simba au ni uliandika kwa sababu wewe ni msanii?
Unajua mimi niliandika kimapenzi, ni mshabiki pia wa Simba.
Okay.
Oh, nilikaa chini kulingana na jinsi ninavyoipenda Simba, nikafikiria nitengeneze kitu ambacho nitakonga mioyo ya wana Simba.
Bwana, nikupe hongera sana mwanangu.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Na kwa kumalizia, huko ndani msanii ambaye anatarajiwa kupanda main artist, japokuwa na wewe upo miongoni mwa watu watakao perform hapo. Tumzungumzie kidogo msanii ambaye amepangwa kuwakilisha hapa ndani ambaye ni Mbosso. Unatarajia burudani ya aina gani kutoka kwa msanii Mbosso?
Mbosso siku zote ni msanii ambaye sije kumuona show zake ambazo anafanya vibaya. Alafu pia za ninavyofahamu mimi Mbosso ni shabiki wa Simba. Na pia natumaini atafanya show ambayo yenye mapenzi ya dhati zaidi na itakuwa ni show ya kubwa kupita kiasi.
Basi kwa kufunga, tupe kidogo ladha kutoka kwenye wimbo wako ule wa Simba.
Wenye nchi nguvu moja naipenda Simba hata kama nikifa nizikwe nayo. Yes.
Asante sana mwanangu. Poa poa mzee baba.